Ya ni kozi zipi ambazo zinapewa kipaumbele kuweza kupatiwa mikopo ya elimu ya juu, yani kwa elimu ya diploma pamoja na elimu ya shahada, yani digrii ya kwanza, digrii ya awali. Ni kozi zipi? Sasa video hii itakuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani unatakiwa kuzijua kozi ambazo zinapewa mikopo asilimia kubwa na zile ambazo zinapewa mikopo asilimia ndogo. Sasa hebu tuanze moja kwa moja na zile kozi za diploma. Kozi za diploma, kozi za kwanza kabisa zinazopewa kipaumbele ni zile kozi za afya, yani Health and Allied Science. Hizi ni kozi za afya na sayansi shirikishi. Kozi hizi kama unavyoziona hapo ziko 12. Unaweza ukazitazama kwenye hii video unayoiangalia saa hizi. Hizi ndio kozi ambazo zinapewa kipaumbele cha kwanza kabisa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mikopo ama kiasi kikubwa cha fedha ambayo mwanafunzi anapewa ni endapo atakuwa anachukua zile kozi za afya pamoja na sayansi shirikishi kama unavyoziona kwenye hii video. Lakini fungu la pili ni zile kozi za elimu, yani education and vocational training. Hizi kozi kama unavyoziona pia kwenye hii video, kwa mfano pale namba 1 kuna diploma in education kama zingine zinavyoonekana hapo, masomo ya sayansi. Hili ni fungu la pili ambalo linapewa kipaumbele kwenye elimu ya diploma hapa nchini. Lakini fungu la tatu ambalo linapewa pia kipaumbele, lakini hili fungu ni ama asilimia za hili fungu ni ndogo kulinganisha na lile fungu la kwanza, ni zile kozi za transport and logistics. Ni kozi ambazo unaziona kwenye hii video, nimezi analyze na hisi unaweza ukazipitia moja baada nyingine. Endapo utasomea hizi kozi, basi utakuwa kwenye fungu la tatu. Asilimia yako ni tofauti na zile asilimia za wale ambao tumeangalia hapo nyuma. Fungu la nne ni fungu ambalo linahusisha kozi za energy engineering, mining and earth science. Hizi kozi ziko karibia 9 na hisi unaziona kwenye hii video. Unaweza ukapause hii video na ukaziangalia moja baada nyingine. Endapo utaenda kusomea diploma kwenye hizi kozi, basi unajua kwamba wewe uko kwenye fungu la nne. Asilimia yako ya mkopo ni kwenye fungu la nne. Lakini kuna fungu la mwisho au ni fungu la tano, ni kozi ambazo zinahusiana na agriculture and livestock. Kilimo pamoja na ufugaji. Zipo kozi kadhaa na hizi unaziona kwenye hii video. Endapo utaweza kusomea diploma kwenye hizi kozi, basi ujue kwamba asilimia yako ya mkopo ni fungu la tano, yani itakuwa ni asilimia ndogo kulinganisha na zile kozi ambazo tumeziona hapo nyuma. Lakini tukifungua ukurasa mwingine tuangalie sasa zile kozi ambazo ni za chuo kikuu, yani za degree, shahada ya awali. Ni kozi zipi zinapewa kipaumbele kuweza kupatiwa mkopo kwa 100%? Fungu la kwanza, yako mafungu matatu kwenye upande wa degree yako mafungu matatu, na fungu la kwanza kabisa ni fungu ambalo linahusisha kozi ya elimu na sayansi. Amini elimu kwenye masomo ya sayansi. Yako masomo kadhaa nimeanalyze kwenye hii video. Endapo utaenda kusomea kwenye fungu hili, basi wewe unapewa kipaumbele cha kwanza kabisa, 100% ya mkopo. Lakini fungu la pili kwenye upande wa degree ni fungu ambalo linahusisha
Ya linahusisha kozi za health sciences.
ambapo kuna Doctor of Medicine, Dental Surgery na zingine zingine kama unavyoziona kwenye hii video. Zipo kozi kadhaa. Ina maana endapo utaenda kusomea kwenye hizi kozi, wewe ujue kwamba uko kwenye fungu la pili la kuweza kupatiwa mikopo, asilimia yako itakuwa kwenye kipaumbele namba 2. Lakini fungu la tatu, amini kozi ya tatu ni kozi zile ambazo zinahusiana na engineering science. Engineering sciences inahusisha kozi nyingi kama unavyoziona kwenye hii video. Unaweza ukapause hii video na kuziangalia. Na fungu la mwisho ama fungu la nne, amini kozi ambazo zinapatikana kwenye fungu hili unaziona kuanzia namba 4, namba 5, namba 6, namba 7 na namba 8 na namba 9. Unaweza ukapause video yako ukaziangalia moja baada nyingine, ndo zinapewa kipaumbele. Zimepangiliwa kulingana na kipaumbele cha kupata mkopo. Kwa hiyo asilimia ya mkopo inatofautiana kulingana na kundi gani upo. Hilo lilikuwa ni kundi namba 1. Kundi la pili hili linahusisha kozi kama zifuatazo, na hizi unaziona kwenye hii video. Inahusisha kozi kama basic sciences. Kwa mfano hapo unaziona kuna applied zoology, botanical chemistry, kuna physics, biology, microbiology na zingine zingine unaziona kwenye hii video. Hili ni fungu lingine. Fungu la pili linahusisha hizi kozi. Asilimia ya mkopo kwenye hili fungu ni tofauti na asilimia ya mkopo kwenye lile fungu la kwanza tulioliona hapo nyuma. Lakini kwenye fungu la pili pia kuna kozi zingine ambazo zenyewe zinahusika kwenye issue ya Lands and Valuation Sciences.
Ni issue ya mambo ya ardhi. Kwa mfano hapo kuna architecture, kuna issue ya building survey, kuna issue ya building economics, urban and regional planning. Ni kozi ambazo zipo kwenye fungu la pili. Asilimia yake ya mkopo ni ndogo au ni ndogo, yes, kulinganisha na asilimia ya mkopo kwenye lile fungu la kwanza. Ukisomea hii kozi ujue kwamba asilimia yako ya mkopo itakuwa ni ndogo kulinganisha na lile fungu la kwanza. Na fungu la tatu kabisa au kundi la mwisho la mkopo kwa upande wa degree ni zile kozi ambazo unaziona hapa, nimezitaja kozi kadhaa. Ikiwa utaenda kusoma chuo kikuu ama degree ama kwenye shahada ya awali ukasomea kwenye hizi kozi unazoziona hapa, ujue kwamba asilimia yako ya mkopo itakuwa iko chini kulinganisha na zile kozi zingine ambazo tumeziona hapo juu. Na hisi unaziona vizuri, unaweza ukapause video yako ukazisoma vizuri. Endapo utaenda kusomea kwenye hizi kozi ujue kwamba utapata mkopo ndio, lakini katika asilimia ambayo ni ndogo kulinganisha na zile na yale mafungu mawili. Hizi takwimu ni kulingana na guideline, I mean guidebook ambayo imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Tanzania ya Elimu ya Juu ambayo inafahamika kama HESLB. Kama bado hujapata huu mwongozo, nimetoa video kadhaa zinazoelekeza jinsi gani ya kupata huu mwongozo. Kama bado hujapata huu mwongozo, nimekurahisishia pia. Ukiingia kwenye video, ukiingia kwenye comment ya hii video, kwenye comment ya hii video, chini ya hii video unayotazama saa hizi, kama bado hujapata huu mwongozo ambao unaelekeza ni kozi zipi zenye kipaumbele, ni mkopo kiasi gani utaupata, ni kiasi gani cha fedha utaipata, lakini pia ni jinsi gani ya kutuma maombi ya mkopo. Hakikisha unaingia kwenye kipengele cha comment, utakuta comment ya kwanza kabisa nimekuwekea linki, utaibonyeza na moja kwa moja itakupeleka kwenye kudownload huu mwongozo na utajua jinsi gani ya kuomba maombi ya mikopo hii ya vyuo vikuu na vyuo.